Bwana Yesu wasifiwe. Ninakuja mbele zako kusema ya kwamba jipe moyo, vita yenye unapitia leo ni ya muda, magumu yenye uko napitia leo ni ya muda. Haijalishi ngisi batu batasema, haijalishi ngisi batu batakukatala. Hata baba yako anaweza kukatala, hata mama yako anaweza kukatala, hata marafiki banaweza kukatala, hata jamii inaweza kukatala. Me Mungu hata kukatalaka, Mungu hata kusalitiaka, Mungu hata kuachaka, Mungu hata semaka aseme ya kupendi. Biblia inasema ndani ya kitabu ya Waamuzi 11, mtu mmoja anaitwa Yefta. Yefta alikuwa Mgileadi. Biblia inasema wandugu zake wakamfukuza, wakamkatala sikuwe ndugu yao, pakasema wewe hatukupendi, wewe hatuna bezwe yako, wewe uende. Kwa kuwa Yefta akaenda, lakini siku kidogo Waamoni wakaenda kupigana na Wagileadi. Wazee wa mji wakaenda negosia Yefta aende wapiganie vita. Ndiyo shama yako inaweza kukatala juu hauna kitu, lakini Mungu mwenye unaomba kuko siku atakupa kitu. Acha watu wakudharau leo, mekesho yako itakuwa ya ponere. Watu acha wakukatale leo, mekesho yako itakuwa ya kuinuliwa. Usiforsake upendo, upendo habaibembelezake. Ukaona watu wanakukatala, penye watakupenda fatana nabo, penye watakukatala achana nabo. Hata shamaa panaweza kukatala juu hauna kitu, me pana siku batanegosie ule Mungu wako, batanegosie, batafute hata namba yako. Leo mimi natabiri juu ule mwenye alikuwa ameshakataliwa, yule mwenye alikuwa alishaonelewa. Leo mimi nakuya tabiri, Bwana akuinue, Bwana akupe kibali, Bwana akupe maisha ya neema. Biblia inasema pana urithi hatukupata kwa baba zetu, pana urithi hatukupata ndani ya famili zetu, lakini urithi ile tumekuya ipata ndani ya Yesu. Ila urithi tuliokosa huko tumekuja ipata. Ndio maana maandiko yanasema ndani ya kitabu ya Mathayo sura yake 6 aya yake ya 33, pale imeandikwa, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mambo mengine yatazidishwa. Pako watu wenye wanaweza kuambia shutu kweba ndugu yako, achana kwanza na ya Yesu. Wao waambie, siku nilikuwa ndugu yenu mlijua kama niko ndugu yenu, na siku nitaendaka mutashuaka pako tu ndugu yetu mwenye alishakaenda. Ni bora wachane nabo kuliko wakuachanishe na Yesu. Kukuwa ndugu yake na mtu haiko ndo siku utaendaka mbinguni. Ni bora Yesu akujue, lakini wengine wote bakukatale. Leo mimi nakuya tabiri juu yako, we mwenye umeshikamana na Yesu, we mwenye umekubali uache vyote juu ya Yesu, acha Bwana akubariki. Maana maandiko yanasema ndani ya kitabu ya Mathayo 16:24 ya kwamba acheni kwanza vyote, shika msalaba ufate Yesu. Ni hapo imeandikwa, tuache vyote, tushike msalaba, tufate Yesu. Kama utataka Mungu akubariki, shika msalaba, fata Yesu. Yefta akubembeleza, kama balimkatala balimuacha, alienda. Hakuna kitu kizarauliwa Kenye Mungu anashindwa patia umaana. Ndio Musa anatosha Waisraeli Misri. Meujiulize, Musa alikuwa mtoto wa nani? Baba yake Yokebedi, yaani baba yake Amramu, mama yake Yokebedi. Panazala Musa. Biblia inasema walikuwa watumwa Misri. Musa anaeneza miezi 3, banasema no, sauti ya Musa imetoka. Pako zengine neema zifichwake, pako zengine nyota zinyamazishwake, inabidi tu zitoke bazikamate. Kuna zengine etwale ilifo zionekane tu. Musa angewekwa siku nyingi, binti ya kifalme angemlogota, binti ya kifalme angemlea. Pana zengine neema zilipofichwa ni hapo zilipotea. Pana zengine huduma leo hazina kibali kwa sababu zimefichwa. Lakini Bwana akutoshe mahali umefichwa. Bwana akutoshe mahali ulifichwa. Kama leo unadharaulika, yawezekana ulifichwa, lakini Bwana akutoshe mahali ulipofichwa, akupatie umaana. Randele palavoria lontegide palavo. Hey! Bwana akupe umaana, akupe kibali na wao ukubaliwe mbele za watu wengine. Leo natabiri kama kohani, Bwana aende akubariki, Bwana aende akuinue, Bwana aende badilisha historia ya maisha yako. Haijalishi watu walikukatala ndio, lakini Bwana akupatie umaana, Bwana akupe kibali. Sema amina. Taongea amina mara tatu. Baraka hizi tatu mimi nataka kutabiri. Takapopata je, Bwana akupatie baraka. Baraka ya kwanza, uliyekataliwa, uliyeachiwa na mtu, uliyeonelewa na mtu, baraka hizi natabiri. Baraka ya kwanza, Bwana akupatie umaana, Bwana akupatie kibali, Bwana akupatie heshima. Baraka ya pili, unawekaka demande ya kazi, we ndo hawaitake. Leo mimi natabiri kazi, leo mimi natabiri kazi juu yako. Oh, ona ile problemu ya miaka, wewe umesumbuka, wewe umeonelewa, wewe umechekelewa, umelea mtoto siku za kutosha. Utakaposema amina, Bwana akupe mtoto, Bwana akupe unachokitaka. Sema amina ubarikiwe, sema amina upate ndoa, sema amina upate kazi. Natabiri juu yako, Bwana akubariki. Amen.